Inaonekana kabisa kwamba mpaka Diamond Platnumz kuja kurudi Bongo kutoka Marekani atakuwa amefanya vitu vingi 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 sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nazidi kujionea tukiwa huku, yani baadhi ya vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya career yake, kwa ajili ya kuweza kutangaza muziki wa Bongo Flava na kwa ajili pia kuweza kutanua mbao kwenye career yake kiujumla. Tumemwona na baadhi ya mastaa wakubwa sana kutoka Marekani, tumemwona kwenye interviews kubwa na kwenye platform kubwa pia na kwenye majukwaa makubwa sana ambayo watu wengi hawakutegemea kama msanii wa East Africa, kama msanii wa Bongo anaweza akafaulu bana kufika kwenye majukwaa kama haya hapa. Nadhani kwamba muona kwenye majukwaa ambayo anakutana na mastaa kama vile Rihanna na mastaa wengi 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 sana. Juzi tu ama jana kumekuwa na hii video call ambayo Zuchu alishare ikimuonyesha yeye na nazungumzia star wa Bongo Flava Diamond ambaye alionekana kuwaunganisha kwa urafiki Zuchu pamoja na rapper wa kimataifa ambaye anajulikana kama Stefflon Don, ni kupitia video call. Yes, Stefflon bana ni rapper kutoka Uingereza na ni mmoja kati ya marapa ambao wana majina makubwa sana. Sasa Diamond inaonekana kabisa kwamba hapambanii ndoto zake tu, bali anaipambania pia na ndoto ya Zuchu upande wa pili kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda naye sambamba. Lakini pia wakati anafanya freestyle kwenye street fulani kule Uingereza bana, akaulizwa kwamba ni msanii gani ambaye angependa kumuona akiperform kwenye live performance yake, akamtaja Zuchu bana, kuonyesha kabisa kwamba bado anatamani kuona msanii wake akifika level zingine. Lakini sasa kuna hii clip ambayo pia nimekutana nayo ikimuonyesha Diamond bana, Sallam SK, samahani sio Diamond, Sallam SK wakiwa batabatani wenyewe wanakuambia kwenye klabu fulani kule Marekani, na amefanikiwa kukutana na French Montana. French Montana of course, kwa watu ambao wanafuatilia muziki hususan muziki kutoka Marekani na Mamtoni, utagundua kwamba French Montana ni moja kati ya majina makubwa sana kwenye game la muziki kule Mamtoni. Sasa bana, watu wanasema kwamba Sallam SK anapambania collab ya French Montana pamoja na Diamond Platnumz. Jaribu kuvuta picha sasa. Ameketi hapa Simba la Masimba Dangote, alafu pembeni ameketi French Montana, alafu goma ndio hili linapigwa. Unyama utakuwa design gani? Anyway, kikubwa ni kwamba inaonekana kabisa Sallam SK hachezi kabisa na masuala ya connection. Moja ni moja kati ya mameneja ambao kwenye masuala ya connection bana, jamaa huaga na masiara kabisa. Unatamani kuiona collab ya French Montana Diamond Platnumz, na kama ikitokea, do you think kwamba hii itauza? Do you think kwamba hii itafungua milango mikubwa zaidi kwa Diamond kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na do you think kwamba itakuwa na impact kubwa? Na unategemea nini kutoka kwa Diamond kipindi chote ambacho amekuwepo Uingereza, sasa hizi yupo zake Marekani? Unategemea jamaa akirudi aje na nini? Makolabo ya kutosha? Alafu kumbuka alikushasema kwamba kuna album ambayo anaiandaa ina come very soon, na kuna uwezekano albamu hiyo ikawa na kolabo nyingi sana za kutoka kwa wasanii wa kimataifa, na tumemwona pia na wasanii wengine wengi sana wa Nigeria. Of course Diamond kufanya kolabo na msanii wa Nigeria ni kitu kidogo na ni jambo la kawaida sana sasa hivi, ndio sababu wote ni wasanii ambao wako level moja na wengine pia amewazidi kwa level. Sasa inaonekana kabisa kwamba hii album ambayo ameitangaza kwamba itakuwa inatoka na hatujui ni lini inatoka, huenda ikawa na mambo mengi mazuri sana. Unategemea nini kutoka kwa Diamond bana wakati yuko zake Marekani? I don't know. Binafsi mimi nategemea bana aje na vitu vizuri na aje pia kuikomboa tasnia ya muziki wa Bongo Flava na East Africa kiujumla.